Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Karima Story hapa naona bwana kamvaa Fayvanny bwana.
Mm.
Mtoto wa watu yuko busy kule na mambo yake, wanaanza tena kuongelewa tena huku jamani. Da, inauma.
Yeah, asivi story kwamba kaachwa kaachwa kaachwa, lakini mwisho wa siku bado watu wanaendelea kumwandama. Mtoto watu mtafurahi msio kwamba kalazwa ICU kwa sababu pressure imepanda. Eh?
Lakini huyu Fayvanny alisema kwamba yeye yupo single.
Yeah, alisema yupo single, sinajua, lakini yoyote yeye watu wanachokuwa wanakumbuka ni zile kwamba Rayvanny hana jeuri ya kuniacha na sisi Watanga hatuachwi.
Na hayupo kwenye mahusiano yoyote. Zile interview.
Zile alikuwa anafanya
Ndio maana hata unapokuwa ukiongea watu wanakuwa kuwa na akiba maneno, kuwa na wanaume waeleweki.
kuwa na kiba maneno kwamba Rayvanny hana jeuri ya kuniacha, sisi Watanga huwa hatuachwi ovyo hivyo babu eh. Unajua zile yani hapo ukisikia mdada anasema, afu kuna watu wanasema ni watu hawa.
Lakini kiukweli nasikia Tanga ni kiboko.
Ni kiboko, wengine kuna mikoa mingine sio kiboko tu ni mamba. Eh? Kama kule ni kiboko, kuna mikoa mingine ni nyoka.
Eh?
Eh? Kuna mikoa mingine sio kiboko tu. Mwingine sehemu nyingine ni nini? Ni chui. Unaweza kuwa kiboko lakini mwisho wa siku mambo yakawa sio wote, lakini kuna watu wengine ambao wanasifiwa kwamba Watanga wanajua mapenzi, wanajua mahaba. Kwa hiyo lakini masuala ya kuachwa yanategemea mtu na mtu. Kwa unaweza kuwa unatokea India kule, unajua watu wanajua kwamba India wanajua mapenzi sana, lakini ukamwacha Muhindi na hiyo mtego alimwacha Muhindi kabisa.
Yeah.
Kwa nini amwache?
Kumwacha. Na hiyo mitego yule Muhindi alitembea kwao, alafu na hiyo mitego alikuwa anasakwa kinoma apigwe risasi.
Aliachwa. Okay. Wale tunasikia hawapendi sana kuchanganya changanya mambo ya damu.
Kwa hiyo manake na hiyo mitego alikuwa anampenda yule binti. Ndio maana akaimba ile hello hello my love, hello my baby.
Okay. Okay. Kwa ndugu ndo ndugu
Sisi tunajua historia bwana. Hindi kula uwezo ukachomoka.
nani mtoto?
Ukimwoa Muhindi.
Si ndo ile hata ile oh Lita historia ile ni ya Muhindi. Muhindi ambaye alikuwa
Sasa utasemaje sasa kwamba Muhindi haachi bwana.
unaweza kumwacha tu naye pia. Kwa unafikiri nini shilingi ngapi? Unaweza kaachana naye.
Sasa Karima Story amekuja hapa na kumposti Kajala pamoja na nani? Paula pamoja na Fayvanny na kusema kwamba jamani tuachane na Paula tuhamie upande wa pili.
Paula na Fayvanny.
Hakuna kitu kinauma kama mwanaume uliyetamba kwamba hawezi kukuacha alafu amekuacha na ameenda kuchukua mtoto mbichi kuliko wewe, alafu ni mzuri, ila wanaume nyie da. Anasema Team Vanny Boy, tunataka kujua dada anaacha lini kutumia jina letu
Bah, lile la Fayvanny na abakishe nini?
la Fayvanny.
Faima tu.
Faima. Hapa anasema kwamba alafu mwambie mama yake Paula amkome Hamisa, mwanaye mwenyewe kamzidi dhambi Hamisa. Unasikiaga ile wabongo wanasema, mimi yake nawashangaga sana watu wanasema nimekuzidi kila kitu hadi dhambi.
Nenda mbali. Mtu anajisifia dhambi.
Yaani mtu
Mtu anajisifia dhambi. Ni Mungu ana kazi. Mungu.
yaani mtu anasema
Mungu anatazama tu asema da. Mtu ajisifia dhambi. Yaani Mungu anatutazama asema
yaani wakati unajua kabisa hivi kwamba watakatifu, yani manake watu ambao hawana dhambi ndio
wataingia peponi. Na inatakiwa ujisifie kwa sababu wewe ni mtakatifu, ni mwema.
wataingia peponi.
Sasa mtu akwambia mimi
Sasa unatakiwa mtu jisifie, manake kwa Mungu ndio pema eti. Lakini mtu anajisifia kwa shetani, nimekuzidi hadi dhambi wewe.
Mtu ananiletea ujeuri, nimemzidi kila kitu mpaka dhambi.
Nimekuzidi pesa nini kile hadi
Mungu anatazama anasema kijana wangu, ndo unasikia maandiko yanasema kwamba watu wangu mnaangamia kwa kukosa maarifa.
Kweli huo ndio ukosefu wa maarifa.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Huyo mwingine anasema kwamba Paula hana uzuri. Anasema kwamba ule kwamba Paula hana uzuri ule ninaujua mimi. Anasema ana uzuri gani jamani? Halafu huyu Paula anatumia cream maana alikuwa mweusi huyu. Namjua vizuri tu.
Back the days huko watu waliosoma naye.
Pia mwingine akasema kwamba alisemaga Rayvanny hawezi kumwacha, yeye ni mtoto wa Kitanga. Rayvanny huyo. Kashafika kwake. Sasa tunaomba abadili hilo jina haraka, tumpe Pauvani.
Pauvani.
Manake Paulo
Paula.
manake Paula ndo apewe sasa jina aitwe Pauvani, au sio?
Napewa ile Vani.
Huyu anasema kwamba Harmonize ana kazi kweli kweli ya kumtuliza Kajala leo.
Jana kila dakika wanaweka status, lakini leo Kajala analia tu huko. Bongo sihami mimi.
Kwamba baby nyamanza, yani mapito yanapita, just 2 days.
Rayvanny mimi namjua.
Okay, na braza yetu wanavyoongea kizungu kila muda.
Kijana
Just cool man, just for short time.
Ongeza kwamba alijitapa sana katika vitu wanaume hawapendi ni kujitangaza kwamba umemweka kiganjani. Hivi ni kweli eh? Kwamba katika vitu ambavyo wanaume hawapendi sisi ni kujitapa kwamba umemweka kiganjani.
Mwanaume.
Anasema hata kama anakupenda vipi, lazima atataka aoneshe kwamba kuwa haujamuweka kiganjani. So kama wewe ulijitangaza hivyo, basi jua imekula kwako mama.
Of course hata mimi nisikie kwamba unasema yule hana ujanja. Yaani mimi nasikia interview nafanyiwa alafu naongea kwangu hafurukuti, hana ujanja.
Hana ujanja.
Unanijuaje moyoni mwangu? Je, kama ni master of pretender, yani mimi mzee wa kuigiza. Yaani naweza kwambia naweza nikaja nikaa nalia ukasema ananipenda leo ananililia, kumbe hapana, simaanishi. Alafu nikusikia unasema kwamba hana ujanja. Aishawahi kunilia siku mbili ndani hapa Kaliki analia tu anaomba msamaha. Kwa mwisho wa siku nasema yule hawezi.
Hawezi kutoka yule.
Sisi huwa hatuachi, huwa tunaacha. Sasa mimi nasema okay. Basi nimeshakusikia mama, kinachofuata ni kupiga gharika moja ambayo haijawahi kutokea. Hatari sana.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Karima Story, hebu muache bwana, atakunywa sumu bure huyo mtoto. Shangaa mtu anajiua.
Kwa sababu msongo wa mawazo.
Mapenzi yanauma.
Wananyenyua hapo, unashangaa kesho Rayvanny bana alifanya maamuzi magumu baada ya kuandamwa na watu. Kwa sababu mimi naamini DM zilikuwa ni nyingi na jana ka block watu wengi sana kwa sababu ya maneno tu, si ulisema uachwi wapi leo? Watu wanamtumia hadi ile short clip ile ambayo ilikuwa na sambaa ya Rayvanny. Ulisema uachwi wapi sasa leo? Yako wapi amekukuta? Kwa hiyo jana akakutana na mambo mengi sana. Lakini inabidi ukubaliane na situation kwa sababu ndio ya dunia.
Kweli. Wanasema kwamba dunia ni mengi bwana.
Yeah. Inabidi uishi nayo hivyo hivyo. Kubali tu yapite, wakati mwingine vumilia.
Hapa anasema kwamba sisi jina tunamwachia tu, ila awe mpole, asipige pige kelele, tutamnyang'anya. Kwa sababu kwamba hata Rayvanny ni mzuri sana, ni mtu asiye na fadhila, ataenda pia kwa mwingine. Kwa sababu kwamba alikuwaga anajidai sana kuwa mume wake hawezi kumsaliti, hawezi kuwa na mwanamke mwingine. Leo kiko wapi sasa? Kwa sababu kwamba sasa kosa la mwanaume hapo ni nini? Mbona ameshindwa kuona kosa la huyo mwanamke kumng'ang'ania asiyempenda? Sio kila kitu tuseme wanaume tu, kwani nyie wanawake hamnaga maamuzi yenu? Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.